Ni kiongozi mmoja maridadi ambaye ni mfasaha wa lugha na kiongozi mkuu wa dini, yaani ulama, akiwa na msimamo thabiti katika kuongoza nchi na wananchi wake kwa ujumla katika misingi imara ya dini ya Kiislamu. Mbali na uongozi na uwanachuoni wake katika masuala ya dini, bali pia ni mwanasheria mbobezi wa fani mbalimbali za elimu ya sekula. Ni kiongozi mpenda haki, usawa, umoja, mshikamano na anayependa kuunganisha na kuwalinda raia wake katika nyakati zote. Sasa fuatana nami pamoja ili kumjua huyo ni nani. Ni Mwarabu mmoja kutoka katika nchi za Mashariki ya Kati. Hapa namzungumzia Rais wa Iran, Mheshimiwa Ibrahim Raisi. Ibrahim Raisi alizaliwa Disemba 14, 1960 katika familia ya kikasisi wilayani Moghan, Mashhad. Baba yake mzazi alikufa wakati Rais akiwa na umri wa miaka 5 tu. Ibrahim Raisi alifaulu elimu yake ya msingi katika shule ya Javadia, kisha akaanza kusoma katika seminari ya Kiislamu ya Hauza. Mnamo mwaka 1975 alienda katika shule ya Ayatollah Borujerdi ili kuendeleza masomo yake ya seminari ya Qom. Raisi alianza masomo yake ya seminari ya Qom akiwa na umri wa miaka 15 tu. Hii ni kutokana na kuwa na akili na maarifa ya kutosha. Ibrahim Rais alianza kushikilia nafasi mbalimbali serikalini mara baada ya mapinduzi ya Kiislamu mnamo mwaka 1979 yaliyopindua utawala wa kifalme wa nchi hiyo na kuanzisha mfumo mpya wa kisiasa unaozingatia sheria au sheria za Kiislamu. Ibrahim Rais alisomea fani ya uanasheria na safari yake ya kisiasa ilianza pale alipochaguliwa kuwa mwendesha mashtaka mnamo mwaka 1981. Hatimaye akachaguliwa tena kuwa naibu mwendesha mashtaka mkuu wa Tehran aliyekuwa na umri mdogo wa miaka 25 tu, na hii ilikuwa ni kuanzia mwaka 1989 hadi 1994. Pia alichaguliwa kuwa sehemu ya kamati ya watu wanne iliyotoa hukumu za kifo kwa wapinzani wa utawala. Hii ilikuwa ni mwaka 1988. Pia alichaguliwa kuwa mkuu wa shirika la ukaguzi wa jimbo mnamo mwaka 1994 na alihudumu nafasi hiyo kwa miaka 10 hadi ilipofikia 2004. Mwaka 2004 Rais aliteuliwa kuwa naibu mkuu wa kwanza wa mahakama na baadaye kuwa mwanasheria mkuu wa Iran mnamo mwaka 2014. Na pia aliteuliwa kuwa mkuu wa Reza Shrine Foundation katika eneo la Mashhad na Khamenei mnamo mwaka 2016. Safari yake ya kugombania kiti cha urais ilianza Mei 19, 2017 ambapo alishindwa na rais aliyekuwa madarakani kipindi hicho Hassan Rouhani. Uchaguzi mkuu wa Iran uliofanyika Juni 18, 2021, rais alishinda kwa kura nyingi na kupata asilimia 62 ya kura, hivyo kuwa rais wa 8 wa Iran. Katika uongozi wake alisimamia misingi ya haki, usawa, umoja, ulinzi wa raia wake na mali zao, pamoja na kudumisha uhusiano hasa katika sehemu ya bara la Afrika. Aidha, alisimamia suala la hijabu kwa wanawake pamoja na kutoa adhabu kali kwa wote wanaokiuka sheria hiyo. Waswahili husema hakika kizuri hakidumu. Rais Ibrahim Raisi alionja umauti katika eneo la Azerbaijan, mashariki mwa Iran kwa ajali ya helkopta. Katika helkopta hiyo alikuwemo waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian, na maafisa wengine. Kwa sasa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ipo katika kipindi cha maombolezo. Nchi mbalimbali duniani zimetoa pole kwa kifo cha rais huyo. Pole sana Iran, pole Mashariki ya Kati. Allah azilaze roho za marehemu hao mahali pema peponi. Amin. Makala hii fupi imeandaliwa nami Abubakar Musa.
Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube kwa kuandika APC Zanzibar ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinapotolewa. Aidha, unaweza kutafuta kupitia mitandao wa TikTok kwa kuandika hivyo hivyo APC Zanzibar. Usisahau kulike na comment katika mitandao yote hiyo. Asante.